Hello lovies, karibuni karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza kuku ambaye kuku huyu utamgrill kwenye oven yako, au kama hauna oven na una jiko lako la kuchoma nyama nje, unaweza ukatumia hii recipe. Asanteni sana kuclick kwenye video hii, msisahau kulike, comment na kushare. Pia msisahau kusubscribe, ni bure kabisa. Pia msisahau kunifollow kwenye mitandao mingine ya kijamii ambayo ni Instagram, natumia the same name Miss Masao, na pia TikTok Miss Masao. Kama mnavyoona kuku wangu hapo, jamani, huyu kuku ni mlaini sana sana sana, ukimshika tu ye mwenyewe nyama zinaachiana na mifupa kama mnavyoona. Ana flavor ya kutosha, ni tender, ni moisture, ni mtamu sana. Naomba muangalie mwanzo mpaka mwisho ili muweze kujua hizi tips na tricks ambazo mimi natumia ili kuweza kupata kuku ambaye ana moisture, ambaye si mkavu na pia mwenye ladha nzuri sana na ya kutosha. So lovies, let's get straight into the video. Mahitaji yote nitaweka katika description box below, naomba muangalie hapo chini ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kuandaa kuku wako. Cha kwanza kabisa utamchukua kuku wako, utamosha vizuri, utamkatakata vipande, alafu utamtoa maji vizuri kabisa. Hakikisha unamuosha na vinegar au unamuosha na malimao. Alafu tutaweka spices. Mimi hapo nimeweka pilipili nyekundu, nimeweka paprika, nimeweka mdalasini, nimeweka chicken masala, nimeweka Royco, nimeweka pia na binzari nyembamba. Alafu nimeweka pia maziwa ya mtindi na nimeweka chumvi yangu ya kutosha. Kwa hiyo nita mix each and everything, hizi ingredients zote nitazimix vizuri na mkono. Alafu nitaweka ginger and garlic paste. Kama unahitaji ginger and garlic paste, let me know in the comment down below, ama unitafute Instagram, nitakwambia ni wapi unaweza kupata ginger and garlic paste yako nzuri sana ambayo itakurahisishia upishi wako jikoni na kupunguzia muda ambao utakaa jikoni. Baada ya kumix ginger and garlic paste, nitachukua hiyo cling film, nitafunikia vizuri. Kama hauna, unaweza ukachukua tu sahani ama mfuniko wowote au kitambaa au chochote kile ukafunikia, kisha nitaweka kwenye fridge ikae kwa nusu saa. Ni vizuri ukai marinate kwa muda masaa 24, flavors zitazidi kuwa nzuri zaidi. Baada ya hapo nitachukua sasa frying pan yangu, nitawekea mafuta kiasi. Kwa hiyo hii nitafanya shallow frying. Baada ya kuweka mafuta kiasi, nitaanza kuweka kuku wangu. Please make sure ukiwa unaweka kuku wako hakuna watoto jikoni wasije wakaungua. Kama mnavyoona hapo mafuta yanaruka sana kwa sababu ni ya moto. Kwa hiyo baada ya dakika kama 5 hivi nitaanza kugeuza kuku wangu. Nitawageuza pale nitakapoona tu wameanza ku brown, na nitawageuza wote na nitawacha tena wakae tena jikoni for 2 to 3 minutes. Alafu nitawa transfer kwenye foil. Baada ya dakika 3 sasa nitawatoa kuku wangu kama mnavyoona hapo na kuwa transfer kwenye foil, na nitarudia the same process mpaka pale kuku wangu wote watakapokuwa wamesha isha. Na nitaweka katika foil na kuwafunika ili wasije waka lose moisture. Ukiwatoa kuku katika kikaangio, hakikisha katika chombo ambacho unawawekea, hakikisha utakifunika ili wasije waka lose ile moisture na wakawa kuku wagumu. Kwa hiyo nitawatoa, nitaweka kwenye foil kama nilivyowaambia hapo awali, and I'll repeat the process. Nikimaliza kuku wote nitawaambia kitu ambacho tunakifanya next. Baada ya kumaliza kuku wangu wote nimewarudisha kwenye foil kama mnavyoona hapo. Nitachukua ile bakuli niliyofanyia marination ya hawa kuku wangu, nitamimina ile mixture yote iliyobakia, mchuzi wote, kwa sababu hizo ndo flavors, hautaki kuzipoteza. Alafu ile frying pan, mafuta yaliyobakia yote nitamiminia katika kuku wangu. Hizo ndo flavors guys, hautaki ku lose any kind of flavor ukiwa unapika. Ukiwa unapika ukiona kitu kimebakia kwa chini kama inaungua fulani, those are the flavors. Kwa hiyo nachukua zile zote nitamiminia huko, alafu nitafunika vizuri na foil wangu na kwenda kuwaweka katika oven yangu kwa muda wa lisali moja. Lakini ndani ya lisali moja nitagawanya mara mbili, ambayo ni nusu saa kwa nusu saa. Nusu saa ya kwanza nitaiacha katika foil kama mnavyoona hapo, na moto wangu nitaweka 180 degrees. Alafu nusu saa inayofuata nitafungua katika hiyo foil, nitaiacha iwe wazi ili iendelee ku brown. Wakati sasa kuku wangu wanaendelea kuiva kwenye oven, niliamua kwamba tutakula hawa kuku na mihogo yetu ambayo tulinunua muda kidogo kule milimani. Kama mliangalia kuna video ambayo ninayo kule Instagram, hawa Hii mihogo nilichukua mlimani, kwao nikaichemsha, then nikaifunga vizuri kwenye mfuko, nikaweka katika freezer. Na leo it has been like 2 weeks sasa nimeamua kuitoa tukaange mihogo yetu tule pamoja na hii kuku yetu. Kwa hiyo nitachukua mihogo yangu niliacha kabisa iweze kuyeyuka, nimeweka frying yangu mafuta kiasi, nitaanza kukaanga mihogo yangu. Pale mihogo yangu itakapo brown nitaitoa, alafu nitaendelea kuangalia kuku wangu wanaendeleaje. Baada ya dakika chache sasa mihogo yangu iko tayari kama mnavyoona hapo, na imeshaanza ku brown. Nitaitoa katika chombo cha kuvujisha mafuta, alafu nitaendelea kukaanga mihogo inayofuata. Baada ya lisaa kuku wangu pia wako tayari, nitawatoa katika foil yangu kama mnavyoona hapo nikifanya. Alafu baada ya kutoa kuku wote, nitachukua hizo juices zote, hiyo sauce yote iliyobakia kwenye foil, nitamiminia katika kuku wangu. You don't wanna waste anything. Hizi zote ni flavors and you want to keep them in your dish. Kuku wetu tuliwalia na mihogo na kachumbari na homemade pilipili, na kama unataka kujua namna ya kutengeneza pilipili, kuna video huko nyuma nimeonyesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza pilipili hiyo. Kama mnavyoona kuku ni wazuri tu kwa macho, lakini pia kwenye flavors wanazo za kutosha. Msisahau ku like, comment na kushare na wapendwa wenu, na pia msisahau kusubscribe, ni bure kabisa. See you next time, lovies. Bye bye.